Roho wa Mungu alimchukua mpaka kwenye kanisa letu na akamleta, akaona kanisa, watu watakatifu wa mahali hapa wanamwadhimisha Mungu, wanamwabudu Mungu. Akawa akastaajabu ile sifa na yani ile kumwabudu Mungu, yani kulipokuwa kunazigusa mbingu, kuna upendeza moyo wa Bwana. Sasa alipozungumza akasema, nimeona kitu sijui maana yake ni nini. Nikamuuliza, umeongea, ulikuwa na maongezi na mama mchungaji? Akasema mama mchungaji? Akasema yaani sijui tulikuwa tunaongea na mambo mengine, lakini yaani hii nimelikumbuka baada ya sasa wiki kama mbili zilizopita Mungu alinionyesha kitu fulani cha kuabudu na cha kumsifu Mungu na kuabudu mahali hapa, mpaka nikasema sasa Mungu, mimi naona sasa niache kazi ya uchungaji nianze kuwa mwimbaji, maana hata nikifundisha hakitaeleweka, yaani hakitaeleweka hiki kitu ambacho unanionyesha katika ulimwengu wa roho. Lakini nikasema Mungu, wewe ni Mungu. Mungu awabariki wana praise. Na nikawa naendelea tumekuwa na ibada za mikesha. Mungu akawa amekuwa naona yale mambo ambayo Roho wa Mungu anayazungumza, lakini ikawa kuna hali nyingine. Kwenye Ijumaa nilipoingia hapa nikawauliza watu, mko wapi? Mnakaa wapi? Wala sikuweza, kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho, kwa sababu kanisa sikuweza hata kukijibu, iliendelea na mambo mengine. Nikawa nimeuliza watu, wengine akaniambia niko kanisani lakini nakaa Bunju. Wengine akaniambia tunakaa sehemu fulani lakini kwa sasa hivi tuko nakaa ndani ya Yesu isipokuwa nakaa Boko. Kila mmoja ana nani? Unaishi wapi na unakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi wapi na unakaa wapi? Yaani hicho kitu sisi watoto wa Mungu tuliozaliwa mara ya pili tunaishi wapi na tunakaa wapi? Hapa kila mtu ana majibu yake. Ninaishi ndani ya Yesu na ninakaa Kijitonyama. Nuru, unaishi wapi na unakaa wapi? Unaishi wapi na unakaa wapi? Eh? Ana, unaishi wapi na unakaa wapi? Frank speaking, ndio unavyoelewa, tena usijitafute. Eh? Naishi Bunju. No, unaishi wapi na unakaa wapi? Usianze kutengeneza. Yesu unavyoelewa. Eh? Eh, ndio, yaani huwezi jibu lako. Jibu swali hiyo. Swali ni moja. Ndio hiyo. Swali ni moja.
Kuishi.
Unaishi.
Wapi na unakaa wapi? Yaani unavyo, yaani sio kujitafuta tu, jibu unavyojua.
Mimi nimekuelewa na kuishi, yaani naishi ndani ya Kristo, lakini kukaa nakaa hapa Bunju.
Kuishi anavyojua anaishi ndani ya Kristo, lakini kukaa anakaa hapa Bunju. Ndio majibu yanafanana fanana kote nilikouliza. Unaishi wapi, unakaa wapi? Unaishi wapi, unakaa wapi? Unaishi wapi, unakaa wapi? Majibu yanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Majibu yanafanana fanana, yanafanana fanana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka niseme kwa wepesi. Amina. Kuna kitu kikiwa sio mhubiri leo. Amina. Lakini nataka nikiweke hiki kwa sababu kuna atmosphere ya kumwabudu Mungu na kumuona Mungu kwa maisha ya kila mmoja ambako hakuta, yani Yesu aliyokuwa anasema nyie watu wa Yerusalemu, nyie watu wa Samaria, yani saa zinakuja na saa ipo, waabudu halisi hawatakwenda kwenye kule wala kule wala kule, lakini hapo hapo ulipo ukijua na kuelewa utamwona Mungu. Hamna haja ya kuchukua ndege kwenda Yerusalemu. Nyakati zimekuja na wakati umefika na wakati ni sasa. Waabudio halisi watamwabudu Mungu, watamwabudu Baba, sio watamwabudu Mungu, watamwabudu Baba. Na hiyo ni sentensi ina maana. Hakusema waabudio halisi watamwabudu Mungu. Pale kuna Mungu eh? Yaani hawamwabudu Mungu, wanamwabudu baba yao. Sasa ukielewa hicho Bwana Yesu sasa waabudio halisi Yohana ile. Kwa nini Yesu hakutumia neno la Mungu? Anatumia neno la Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Hii Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Yesu, kuna mjadala wa ibada hapa mstari wa 20. Yule Msamaria anamwambia Yesu, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. 21, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba. Sasa anaposema huyu mwanamke alisema, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 21, Yesu akamjibu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Kumbuka Wayahudi hawakuwa wanamwabudu Baba, walikuwa wanamwabudu Mungu. Hapa Yesu anaanza kueleza, anatumia kitu kinachoitwa mahusiano, sio Mungu. Mungu ni wa wote wenye mwili.
Ukimwabudu Mungu kama unaenda kumwabudu Mungu ni tofauti mara 10,000 na mtu anayemwabudu baba yake. Huyu anamwabudu Mungu, huyu anamwabudu baba. Hawa ni watu unaweza ukawaona wanaabudu. Their mentality, their understanding, ufahamu wao, mtazamo wao ni vitu viwili, yaani ni kama nuru na giza. Umbali wao, yani umbali. Huyu anamtafuta mwabudu, anaelekeza sifa zake ampelekee Mungu. Huyu anaongea na baba, anamwimbia baba yake, anamsifu baba. He yuko kwenye familia, sio muumba wake. Tuko kanisa pamoja. Mungu ameonyesha kitu kilichoko hapa, sio kitakachokuja, kilichoko hapa kina anasema ninyi. Sasa Yesu akasema mstari wa 20, yule mama anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, ninyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Sasa Yerusalemu hapa sasa hivi ni jamani, twende katika uwepo wa Bwana kwenye Yerusalemu. Huyu anamwabudu Mungu, huyu ni mtu anamwabudu Mungu, lakini huyu ni mtu ambaye anamwabudu Baba. Yesu anasema Baba, I worship my Father. Kwa hiyo wangapi wananielewa kidogo? Na hiyo usipoielewa, hata kianza kuielewa, ukianza kuikata, watu watakuwa wanakuja mara zote wanashangaa. Maana kinachoabudu hapo, kinachoanza kuabudu sio wimbo. Kinachoanza kuabudu ni roho yako inayomwabudu Mungu wako, ambayo ina mahusiano ya baba na mtoto. Haleluya. Father, baba na mtoto. Ukisema baba nakupenda, sina haja hata nikiwhisper, nikisema kwa baba, Abba, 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 Abba. Kwa hiyo wimbo sio sauti ya juu au ya chini, lakini wimbo wote is a spirit, ni roho inayojua huyu ni baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndicho Mungu alichokuja kukitafuta. Luka ile 19 mstari wa 10 anasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tulikuwa hatuna baba, Yesu akaturejesha katika familia ya baba. Tuanze kumwabudu yeye, kumsifu yeye, kumuinua yeye. Hata ninapohubiri na wahubiria watu wa nyumbani mwa baba yangu. Ninapofundisha nafundisha watu wa nyumbani mwa baba, ili tujue, na nitakuonyesha mahali ulipo na unapokaa, hata kama tunaenda huku na huku, lakini lazima ujue where do you stay, where do you dwell, unaishi wapi, unakaa wapi, uko wapi. Tafsiri yangu ikiwa ninakaa Bunju, ninakaa ndani ya Yesu lakini niko Bunju. Ninakaa fulani lakini kuna mambo mengi nitakuwa napishana nayo mengi sana. Napishana nayo mengi mno. Mengi mno. Yaani kwa sababu hapo mahali nilipo Kuna namna ya maisha fulani ambayo Mungu ameshanitengenezea. Haleluya. Sio kwamba kuna siku atayatengeneza. Ile siku tangu nilipozaliwa mara ya pili. Ulipozaliwa, ulizaliwa kwenye ufalme, ulizaliwa kwenye hii familia. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemo, hauwezi ukaviona hivi mpaka umezaliwa kwenye hii familia. Yaani ukishazaliwa humu tu haya mambo utayaona. Nikodemo alikuwa anashangaa, hii miujiza inatendeka tendekaje? Yesu akasema, yaani ukiingia kwenye hii familia, ukizaliwa humu na wewe unatenda. Yaani ukishazaliwa humu, asili yako ni mwenyeji wa humu, ni asili yako. Yaani kuna vitu vitatendeka kwa sababu umezaliwa humu. Unanielewa? Huyu alikuja, haya mambo unayoyafanya ni ajabu. Yesu akamwambia, ukitaka kuyafanya hivi lazima uzaliwe humu kwenye hii familia. Sasa wengi tumezaliwa kwenye familia ambayo hatuielewi. Nikikuuliza unakaa wapi? Unaishi wapi? Yaani ndio hapa Mungu alisema tugeuzwe nia zetu tujue. Yesu ungemuuliza hata siku moja, unakaa wapi? Unaishi wapi? Na yeye alituombea akasema, Mungu nakushukuru kwa sababu mimi sio ulimwengu na sio ulimwenguni. Ila wako hapa. Lakini lazima kila mmoja wetu ajielewe. Yaani huduma, tunapohudumu, tunapofanya nini, lazima. Na kuna vitu vingine tunapokuwa tunafundishana nyumbani mwa baba yetu waga tunasameheana. Yaani hatufundishi kwamba ni nini kwenye familia yetu, waga tunahudumiana, waga tunapendana. Yaani kwenye familia hii ambayo sasa hivi humo. Amina. Yaani tumeshaingizwa kwenye familia. Yaani Petro anaitwa hii ni familia ya kikuhani, watu wateule wa Mungu. Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Humu tunamilikiwa na Mungu. Amina. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Yaani ndio tulimo. Haleluya.
Amen.
Mahali unapoishi lazima upajue, na kutokea hapo unamhudumia Bwana. Yaani unamhudumia Bwana kwenye hii territory, kwenye huu ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo hapa Yesu anasema mstari wa 22 asema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu. Hapa alipokuwa anazungumza wokovu watoka wa Wayahudi, yani kuzaliwa mara ya pili kulitokana na huyu mtu aliyetokea kwa Wayahudi, ndiye aliyeleta watu kuanza kuzaliwa kwenye ufalme. Amina. Sasa anaendelea asema mstari wa 23, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yaani ni roho yako waabudio halisi. Ina maana kuna kuabudu halisi, kuna kuabudu feki. Kama kuna kitu halisi, kuna si ndio hivyo? Yaani ni mtu ambaye roho yake inamwabudu baba yake. Huko ndio kuabudu. Yaani roho ambayo imetokana na Baba. Yaani roho yako iliyo Mungu aliyokupa, ambayo ni Roho Mtakatifu. Roho yako imezaliwa mara ya pili, imezaliwa na Mungu. Baada ya kuzaliwa na Mungu, wewe unaishi kwenye familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwana wa Mungu. Na hicho ndicho ukienda huko nje wengine watakupiga mawe na kuua. Wewe ni nani? Mimi mwana wa Mungu. Baba anayoyafanya, Baba anatoa pepo na mimi natoa pepo. Baba anaponya na mimi naponya. Baba anayoponya Baba ndiyo kama Baba alivyo ndivyo mtoto alivyo. Kwa hiyo unapomwabudu Bwana, tunapomsifu Bwana ni pale. Hatumsifu Baba aliye mbinguni. Hii tumevaa tu matenti haya, lakini kwa uhalisia sisi, mimi na wewe, tunaishi mbinguni. Tulifufuliwa pamoja na Kristo, roho zetu. Tumeketishwa pamoja na Kristo. Tunaishi pamoja na Kristo. Hata uzima tulionao ni uzima wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii hapa Hii hapa. Lazima tu hii sio kwa ajili ya si waimbaji, ni kila mtoto aliyezaliwa na Mungu. Anapoinua sifa za moyo wake, roho yake, kila mtoto aliyezaliwa na Mungu. Sasa huu ni ufahamu wa kila mtoto wa Mungu. Ninaenda kumwabudu baba yangu. Bwana Yesu sasa. Hapo sio sijui nina sauti inayotembea kama mawimbi au inafanya nini, lakini nina roho iliyotokana na Mungu Baba. Ninamwabudu baba yangu. Amina. This is namwabudu baba yangu ninayekaa naye, ninayemjua, anayenijua, ananipenda kuliko unavyoweza kufikiria. Nampenda, sifa zote nampa yeye. Haleluya. Kuna watu hawatakuwa na uwezo wa kuimba, lakini wanamjua Mungu wao. Wakianza kusema maneno ya kumtukuza baba yao, utukufu unashuka. Yaani wanamjua, wanaelewa baba yuko hapa na atawahudumia wanaoteseka kwenye mateso, walio na maumivu yasiyoonekana. Baba, naomba ukawaguse leo, ambao Mungu wana mizigo ambayo haionekani, naomba Baba ukawatue. Naomba Baba ukamjalie kila mmoja ambaye Bwana haelewi, mfanyie njia. Unaongea na Baba, tuko kwenye familia ya Baba anayetupenda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa malizia hapa anasema mstari wa 24, Mungu, mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja na hiyo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Anatafuta, alikuja kufanya wana ili ajifanyie wana wa mwabudu kwenye familia yake. Amin. Mstari wa 28 anasema anawatafuta. Kwa hiyo alitutafuta. Yesu alisema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama jirani yako anasinzia, sema umesikia? Mwambie umesikia. Kwa nini Yesu alikutafuta? Kwa nini Yesu alikuingiza kwenye familia? Ili ufanye nini? Roho yako upate kumwabudu kwa roho yako Baba. Amina. Tuko pamoja? Umwabudu yeye, umtukuze yeye, umwambie. Inawezekana useme, yani mtukuze kwa maneno yako Mungu, hakuna kama wewe. Kweli umeamua kuniweka katika familia hii. Furahia kwa kuwa kila mmoja aliyeokolewa ameingizwa kwenye familia ya kifalme. Amina. Familia ya kikuhani. Yaani ndivyo ilivyo familia takatifu. Soma Petro. Soma Petro hapo na nirudi yani. Soma Petro alafu nirudi hapo. Labda unaweza kusema mchungaji, hivi kweli haya ndivyo tulivyo au unatupamba pamba? Mimi sikupambi hapa. Nakueleza jinsi ulivyo. Amina. Angalia neno la Bwana. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nianzie mstari wa 6.
Kwa ajili ya faida yao. Amina. Acha nianzie mstari wa 6 kwa ajili ya, anasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Hebu sema kila amwaminie Yesu hatatahayarika, hataaibika. Ndio maana ya kutayarika. Anyone who trusts in him will never ever be put to shame. Hakuna mpango wa kuaibika, haupo. Kila anayemwamini Yesu, aliyemwita Yesu, there is no way. Amen. Anyone who trusts in him will never ever be put to shame. Kila amwaminie hata kaaibike. Mungu hakutuokolea kwa ajili ya aibu, alituokoa kwa ajili ili apate utukufu kupitia maisha ya kila mmoja wetu. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Anasema na kila amwaminie hata tayari, kila amwaminie, no exception. Kila amwaminie. Unamwamini Yesu? Kila amwaminie hataaibika. Kwa hiyo hakuna mtu hata mmoja, hakuna mpango wa kuaibika hata siku moja, haupo, kwa sababu imeandikwa na neno la Mungu haliwezi likawa reversed. Kwa hiyo anasema mstari wa 7 anasema basi heshima hii ni kwenu ninyi. Hii heshima ya kutokuaibika ni ya kwenu ninyi, sio kwa ajili ya Mungu, ni ya kwetu sisi mnaoamini, mliomwamini Yesu, tuliomwamini Yesu. Bali kwao wasioamini, jiwe waliloikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kuna wengine wamemkataa Yesu, kwa hiyo ni majanga. Yaani wanaishi maisha ya majanga, lakini kwa sababu wameamua wenyewe kukataa hii neema. Bwana Yesu sasa. Mstari wa 8 anasema tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana ujikwaza kwa neno lile wasioliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Angalia mstari wa 9, sisi ambao tumemwamini kwa neema ya Mungu tumeteuliwa, sio kumwamini, tumeteuliwa, tumechaguliwa. Hii ni neema ya Mungu. Waliochaguliwa pungeni mkono namna hii. You are being chosen by God. Umechaguliwa hata kama uelewi. Na unajua kuna mambo mengine watoto wa Mungu, we don't think too much. Hatufikirii. Yaani hatuna muda wa kufikiria na kuweza kuona hii neema ya ajabu. Lakini sisi tuliochaguliwa na Mungu. Mtu anasema anayejisifu ajisifu katika Bwana. Are you proud of being chosen by God? Unajisikiaje wewe? Mungu alisema wewe Christina, nimekuchagua wewe. Mtu mmoja tu alituonyesha furaha ya kuchaguliwa na akaionyesha kwa namna ya pekee sana, Bikira Maria. Yaani sio hiyo, sio ya Bikira Maria. Akaimba wimbo watu wote, mimi nimepata neema, nimechaguliwa. Lakini watu wengine yani hata yani hawaoni, hawasikii furaha. Wewe yani hata kakuandika tu lakini wewe unaona watu wote hawa wamekuzunguka, yani wanategemea waganga wa kienyeji, yani wako hivi, wako hivi. Yani wewe uko safe tu kwa sababu una Mungu wako. Hakuna baya linalokugusa. Watu wanataabika dunia hii nje ya Yesu. Mimi kuna bodaboda mmoja hanipagi lift, wala hata nikimwita nani, nikajua nikamwambia mchungaji, huyu jamaa namjua amefunga ilizi, hata nikimwita ndio nichukue, hanichukui. Nikajua pikipiki yake amefunga ilizi, anajua nikimpakia mchungaji biashara imeisha.
Yaani nakwambia hata nikimpigia hana mteja, nikimpigia bwana ndio nichukue hapa, wengine atawachukua, ninajua. Na mimi nikiingia pale najua, nikasema akinichukuaga tu hiyo jamii dudu lake nalibomoa. Hata najua sio. Ana yeye hawezi kulibeba. Si unajua? Kuna watu daladala, hata gari la kwake, hata bodaboda, hata kiti anachokikalia lazima afunge ilizi. Chochote kile, nyumba yake ina mailizi, hii ni hofu. Lakini hawezi kuishi bila hayo. Wewe, mimi na wewe. Hii ni taifa takatifu teule. Hebu soma hapo uweze. Vitu vingine tunatembea kama vile yani kama umekataliwa. That is not good. Haimpendezi baba, haimpendezi. Mtu mmoja aliniambia, lakini huko nyuma aliniambia, lakini mchungaji, yani unajidai sana na Mungu wako. Sasa nikasema ingia, kama sijidai na Mungu, wewe unataka nijidai na nini? Sasa Mungu ni kila kitu. Sasa nisipojidai na huyu Mungu, wewe unataka nijidai na nini? Siwezi kurogwa, siwezi kufanya nini, sijui. Ndio, sijidai naye, ndivyo Mungu alivyo. Yaani niko kwenye familia ambayo haiwezi ikaguswa.
Amina.
Okay, tusome hapa na Mungu atujalie. Mpa binti yangu mpendwa aweze kutoa testimony na neno la Mungu hapa kabla si. Lakini nataka nikwambie kila mmoja wetu, no, hii neema tulionayo tuione ni ya heshima. Amina. Okay, anasemaje? Waraka wa kwanza Petro 2 mstari wa 9. 1 2 3 twende. Biblia inasemaje? Bali ninyi ni mzao mteule. Unayaamini hayo? Hata kuimba kama kasuku.
Amen.
Wewe unajiona ni mzao mteule? Mbona sioni kwenye uso wako? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuokolewa. Yesu akasema hata kwenye Yohana, sio ninyi mlionichagua, mimi ndiye niliyekuchagua. Umeteuliwa. Mitume wanaendelea kufundisha kanisa, ninyi ni mzao mteule. Ukiona ndugu yangu hapa Tanzania tuko milioni 60 almost. Watu waliookolewa na kupata hii neema ya kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wao hawafiki milioni 10. I tell you, hawafiki. Jumlisha wote hawafiki. Sio milioni 10, milioni 5 hawapo. Sio milioni 5, mimi nafikiri hata milioni 1 hawafiki. Milioni 1 hatufiki. Lakini wewe uko miongoni mwa hao. Milioni 59 hawajui. Tuna kazi. Sasa kama hatuoni proud of, yani hatuoni uthamani wetu Mungu aliyotuita. Ndio maana Wayahudi walikuwa wanatukiwa, akina Mordekai walikuwa wanatukiwa. Simesikia hapa Jumapili iliyopita anasema fukuza huyu mlokole, tupe huyu jamaa, bora kuuawa tuliuawe. Ni uzao mteule umewekwa pale. Wewe ni mzao mteule, jielewe. Amina. Okay. Anasemaje? Sisi ni mzao mteule. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Hii ni familia ya kifalme, the royal family. Amen.
Amen.
Mzao wa kifalme. Sio kwamba tutaenda kuwa kule. That's why hapa tutakuja, tutakuwa na Kingdom Festival. Unajua hatuji tumwimbie, tunakuja tunataka tuanze kufanya impartation, watu wamjue Mungu anayemwimbia. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
No. Tunataka watu wamjue, yani kwamba, yani unaposema let us worship the king, yani hata tumwabudu mfalme. Ni mfalme tuliye naye kwenye familia hapa, hayuko kule. Amina. Yani tuko kwenye hiyo familia. Unajua ni tofauti, mimi nikiwa niko hapa najua niko kwenye familia.
Alafu mwingine anajua iko familia ya Mungu, kuna siku tutaenda. Unanielewa? Kwa hiyo hii ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Yaani sisi tunamilikiwa na Mungu. Yaani mtawala wetu hapa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa miliki ya Mungu. Hapa anamalizaje huo mstari? Alituokoa ili anasema watu taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Yaani humu kwenye hii familia Mungu anataka tutangaze fadhili zake anazotufanyia. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliye waita mtoke wapi? My God. Aliyewaita. Yaani ndio maana hapa ya jamani, tumwambie jamani mwenza, jamani. Ulishaitwa ukatolewa huko. Yaani ukatolewa gizani. Ukaingizwa kwenye hii familia ya mwana wa pendo la Mungu. That's where you are. Na kuuliza uko wapi, unaishi wapi? Where are you? Where do you dwell? Takuonyesha. Anasema watu wa miliki ya Mungu mpate kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10 anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa bali sasa ni taifa. My God. Ndio huko nyuma we are not. Where are you? Wewe uko wapi? Yaani hii sio ya kufundishwa. Inatakiwa Mungu akupe ufunuo. Amen. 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 Zamani nilimsikiaga mtu anasema, sikumuelewaga. Unajua kuna kitu mtu anaweza akasema usimuelewe kabisa. Au ukasema ukakopi na kupaste. Lakini akijawa maisha yako. Lakini siku ikifika, Mungu saa inapofika akakifunua kwako, it becomes part of your life. Inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimsikia mhubiri mmoja anahubiri zamani zamani zamani. Akasema, nilimsikia, sikumuelewa mpaka Mungu. Unajua haya mambo watakatifu wa Mungu nakueleza. Kuna siku nilisema hapa nikakwambia mimi nashukuru sana kwa ajili ya safari yangu ulioniombea. Haya mambo yalianza siku moja wakati niko safari, niko US. Niko sehemu nilikuwa naomba. Niko naomba na mawazo yangu na mawazo yale ya kuomba na muabudu Mungu na mtukuza Mungu. Yani tulikuwa watu watatu, mimi na dada yangu na mtu mwingine, lakini wao walikuwa wamelala. Kwa sababu tulikuwa sehemu moja tunafanya, yani tumeenda kujitenga kwa ajili ya kufanya maombi. Nafikiri nimwambia Baba Nuru kwamba sitakuwepo, naenda kuna nini. Sasa tuko yani siku ya nafikiri ya kwanza ya pili, yani ni mawazo yangu tu, niko peke yangu, nimeamka kama saa 8, saa 7, yani niko peke yangu, wengine wenzangu wamelala. Sasa nikawa yani niko kwenye nani, nikasikia kama yani ilikuwa ni kama mtu ameshuka, yani nikasikia kama mtu ameshuka. Halafu akaniambia, nikasikia kwa roho, sijala, akaniambia mimi Mungu wako siko kule, niko pamoja na wewe hapa. It was so clear. Mimi Mungu wako siko kule, niko na wewe hapa. Nilisikia kama nimeishiwa nguvu. Nikasema, Mungu, inakuwaje wewe Mungu unajishusha, unakuja, umekuja ukae na mimi? Akasema I am not there. Mimi siko pale, nimeshakuja.
Na nimekuweka kwenye familia yangu. Kwa hiyo chochote unachokifanya, nilipokuja nilihubiri hapa, ujumbe wangu wa kwanza ninajua we are in God's family, na ulirekodiwa. We are in God's family. Nikasema Mungu, nashukuru Mungu. Changing of the mind ilikuwa sio kwako, ni neema ya Mungu. Mungu akaniambia ziko pale, mwanangu, uko kwenye familia yangu, uko kwenye familia yangu. Na nilihubiri, recording ipo. Mungu akaniambia kwenye familia yangu hakuna magonjwa, kuna umaskini, kuna nini, kuna hii. Elewa huko kwenye familia ya kifalme. Yaani asio maandiko. It is a, ni nini? Upate na naelewa wakati huu Mungu analeta kitu hiki, anataka kila mtu ameshaleta neema ya ufunuo. Kila mtu ataelewa, utaelewa tu. Yule dada alivyoniambia, yule dada alivyosema, nikamwita mama mchungaji nikasema sikia, sikia yule dada akasema nilichoona. Nimeona nimepelekwa kwenye kanisa lenu limeandikwa pale mbele Victory Church. Hajawahi kufika, hajaona kitu. Akasema limeandikwa Victory Church. Watu wanamwabudu Mungu, sifa zile mbinguni. Yani Mungu ni kama mbingu zinanyanyuka. Kusema yes, tumepata tulichokitamani kukipata duniani. Nikasema what? What? Nikajua Mungu anachokisema. Nilimuelewa vizuri. Nikasema no, no. Wakati hapo nikamtolea simu, nikamwambia karibu kwenye Kingdom Festival. Kwa sababu tunachokifanya hatuji kwa kweli. Nia ya Kingdom Festival sio kuja hapa kuabudu na kutoka majasho na kujipangusa nini kwamba na koo zimekauka. No, tunakuja kuwaonyesha watu where they are, where they dwell, wanaishi wapi, wanakaa wapi. Amen. Kabisa, tunaishi wapi, tunakaa wapi, tulichaguliwa na Mungu, tuko wapi, tulihamishwa na tunaishi wapi, tunakaa wapi, tunatembelea wapi, tunamhudumia Mungu tukiwa wapi, tukiwa tunatoa sadaka zetu na matoleo tunatolea tukiwa wapi, kila kitu tunachokifanya we are there, tuko pale. Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno la Bwana, mpigie Yesu makofi sasa. Yupo sifa hapa. Tunampigia Yesu makofi kwenye nyumba. Haleluya. Kwenye nyumba yake. Jamani, msimu wa joto ni kali sana, lakini kuna mtu aliye LG nimemwambia aje aanze kufanya survey tuone tutafanyaje. Hii si familia ya Mungu. Mungu atafanya hata ukatae. Sema hata nikatae. Nikatae. Tunamwambia Baba Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu aliyotufanyia wengine mpaka wafike mbinguni wanafunua sasa duniani, hata pamoja na mambo yote uliopitia, lakini ulikuwaga hivi, wewe ni hivi, wewe ulikuwaga hivi, unakuwa hivi. Kuna watu watapiga magoti mbinguni watalia, kwa nini Mungu sababu wewe ukutaka kujua ukweli. Amina. Utaijua kweli, kweli itakuweka
Huru.
Na kinachotuweka huru ni nini? Neno la kweli. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumaliza hapa Petro. Tumaliza hapa Petro. Anasema mstari wa 10, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Lakini yalitabiriwa haya familia ya Mungu. Hebu sema yalitabiriwa haya ya familia ya Mungu. Na nani? Na Isaya. Amen. Aliyatabiri hii familia ya Mungu. Na ndio maana tunatakiwa sisi kama familia ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani ujue ulipo, kuna vitu yani ukijua ulipo, you don't struggle. Na Watoto wetu tuliowapata ndani ya Yesu wana neema kubwa sana. Kama ufahamu wetu utakaa vizuri, hawa watoto maisha yao ni kama akina Suleimani. Yaani sisi tumepitia maisha ya Daudi, wenyewe ni kama Suleimani tu yani. Lakini wanatakiwa Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa najiuliza maswali mengi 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 mengi. Kasema Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. It's so joyful. Na tunatakiwa tuwaonyeshe kwamba Bwana, nyinyi mna benefit kwa sababu huu ufalme tuliozaliwa, mliozaliwa, mlioingia, mlioukuta, sio sisi tuliozaliwa huko. Sisi tulipata magumu kwa sababu baba zetu na mama zetu walituzaa kwenye ufalme mwingine. Ninyi neema ya Mungu ikatujalia tukawa sisi tumeshazaliwa kwenye huu ufalme wa Mungu Baba. Kwa hiyo huu wajue wanapoelezwa huyu Baba wa mbinguni, wajue wema wake, na wasije wakaona kwamba kumbe dunia ndio iko hivi. Ni kwa sababu amezaliwa kwenye ufalme, the royal family, na wanaisikia kweli. They feel it, not feel it, they see it. Na ni ngumu sana wakati mwingine kwanza kuwafundisha yani habari ya kumwaga damu na vita vya Daudi. Sasa huyu mtoto wa Suleimani, sio Suleimani, kuna watoto wa Suleimani. Haleluya. Kwa hiyo hata tuangalie hapa, Isaya alitabiri mambo haya. Isaya 57 mstari wa 15. Sisi ambao tuko kwenye hii familia, the royal family, kuna mambo ambayo Isaya 57. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia neno hili litakusaidia sana. Neno hili litakusaidia sana. Na haya, haleluya. Maana haya mambo Bwana, kuna siku moja haya ukisikia kuna vitu vingine ukivisikia unaweza ukasema mchungaji umeweka chumvi. Kuna jamaa mmoja walikuwa wanamwabudu Bwana wakati wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu. It was a worship, just they were walikuwa wana worship. Sasa akashangaa kama Ray alipokaa hivi. Kama Ray alipokaa hivi, amekaa hapo kwenye kiti. Wakashangaa kinanda kiko hewani, alafu na kiti kiko juu. Yaani kinanda kiko juu na kinanda kiko juu. Sasa wao waliokuwa pale, ninaamini kama hujapata clear, kwa sababu hiki kinachofanyika sio kwenye ulimwengu huu, mko kwenye familia ambacho anything can happen, chochote kinaweza kikatokea. Na katika watu wanaomwabudu Mungu, wanamjua Mungu, yani ndio hatuna haja ya kusema sasa jamani, yani kila aliyekuja tuanze, tukimaliza hapa tunaanza kuwaombea wagonjwa. The presence of God, ule yani uwepo unawahudumia wale ambao wameingia, wanaoelewa, wasioelewa, wanawekwa huru, wanafunguliwa, wanawekwa. Sasa angalia hii familia, malizia hapo kidogo. Hii familia 57. Mimi haya ni maandalio Kingdom Festival, na naomba sana kanisa wana Victory wote. Sasa kama sijajua maandalio tutafanyaje, lakini njoo na mtu hata ambaye yani njoo na mtu, hii lengo letu kauli mbiu, njoo na mtu ambaye hajamjua Yesu. Ndio kauli mbiu yetu. Anza kufanya kama kutoa posa. Jenga urafiki naye. Mwambie tunakusifu. Watu sio wanapenda tu kusifu na kuabudu. Watu wa nje wanapenda tu kusifu na kuabudu. Huyu Mungu asemjua. Sawa, sisi ndio tunapotia huku. Waje, tutakuwa na chakula na nchi ya pamoja. Mchukue rafiki yako kwenye shughuli yako ya biashara. Kweli ndio maana nimewaambia kina mama kwa kweli, wala hata ambao kama ni kuvaa sare, chagueni sare iliyo nzuri kati ya sare zenu zote. Kama ni huku wenyewe mnajua Kunani kusonesha sare siku za nani za nini za send off. Hiyo siku kila watu wamevaa sare zao iliyo nzuri. Nimewaambia hata makanisa nayowapigia, njooni chagueni sare iliyo nzuri. Hizo sare ni kama maua. Sare sio kwamba ni ndio inamwabudu Mungu. Lakini hata upambaji, ndio maana Mungu akaweka ngozi nyingine brown brown, nyingine nyeupe nyeupe, nyingine kijani kijani, nyingine watu ni kama maua maua duniani. Kwa hiyo na sisi tuvae hivyo hivyo. Nguo hizi lete maua maua, nakshi. Haleluya. Tafurahia sana binti yangu ukifunga kile kinani cha Malkia wa Sheba kile. Yaani yeah, very nice. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu akija ni yuko nakshi kabisa, yani roho inamwabudu Mungu, mwili unamwabudu Mungu, chochote vilivyoko ndani ya Mungu. Yaani kila mtu kwa kweli, na tunaanza mapema. We say tunaanza mapema saa 3, saa 9 tutakuwa tumeshamaliza kula ili kusudi watu waweze kuondoka kwa sababu kesho yake tuna ibada. Amen. But everyone, kila mtu jipange kwa kweli. Let us see what God, yani ile picha sala ya baba yetu, mbingu zikamuone, dunia ikamuone Mungu kupitia maisha yetu, kupitia hali ambayo tutakuwa nayo. Sasa ngoja nimalizie huu mstari. Anasema ile mstari wa 57, Isaya 57 mstari wa 15 anasema, maana yeye aliye juu. Huyu ni Mungu aliye juu. Ni kweli yuko juu, lakini angalia, aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Tena hebu sema pamoja, sema pamoja. Sasa hapo ameeleza anapokaa. Sasa anataka kuwaeleza na wale ambao wameteuliwa wanakaa wapi. That is very important. Where do you dwell? Hapa ndo mstari na Mungu anakuonyesha. Wewe uliyeteuliwa, wewe uliyechaguliwa. Mungu anasema maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho. Roho iliyofanya nini? Iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. That's where we live. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote ameokoka na kiburi, hajui anakokaa. Kwa sababu aliyeingia mzaliwa wa kwanza aliingia kwa unyenyekevu. Wafilipi 2 mstari wa 5 mpaka 11. Hakuona, Biblia inasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kujiboast. Yaani hiyo Yesu anatuambia hakuona kule to be equal with God. We are equal with our Father. Sasa wewe ukishakuwa sawa na Mungu ukajiboast, unageuka kuwa shetani. Pride is an enmity before God. Hii ni familia, kama sisi ni matajiri. Sema mimi ni tajiri. Sisi tumezaliwa ndivyo tulivyozaliwa. Amen. So there is nothing, hakuna chochote. Humu kuna anointing. Humu kuna upako. Humu kwenye familia ya Mungu kuna kila kitu. So we don't boast for anything. Hatujitukuzi kwa chochote isipokuwa tunamtukuza yeye aliyetustahilisha. Haleluya. Kufanyika kuwa sehemu ya urithi wa watakatifu katika familia hii. Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 28 anasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Sasa hapa anaanza kumwelezea Mungu, kumwelewa Mungu vizuri. Mstari wa 26, Anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mstari wa 27, ili wamtafute Mungu. Sema ili wamtafute Mungu. Sasa hawa wanamtafuta Mungu, hawa ndio wanamtafuta, hawamtafuti Baba. That's people. Yaani kama hujamjua Mungu, kama hujaokoka, unamtafuta. Yeye ni Mungu kwako. Ili wamtafute Mungu. Kuna watu wanamtafuta Mungu kwenye mataifa. Kuna watu wanatoka huku wanaenda huku kwenye mikutano, wanaenda huku na huku, wanaenda kumtafuta Mungu. Tafuta Mungu, sio Baba. Amina. Tofautisha kati ya mtu anayemtafuta Mungu na mtu ambaye akisema huyu ni baba yangu. Biblia inatueleza kabisa ili wamtafute Mungu. Kwa hiyo kuna mikutano mingi, kuna semina nyingi, kuna mahali pengi watu wanaenda kumtafuta Mungu. Lakini walio na Baba, they go not. Amina. Hata tunapokuja kwenye mkesha tunakuja kuzungumza na Baba. Hatuji kumtafuta Mungu. Tunakuja kuzungumza na Baba. Kama Yesu alivyokesha usiku kucha akizungumza na Baba. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui. Tukiwa na maongezi naye kwa muda wa kutosha, tutafunuliwa na mambo ambayo hatuyajui yako nyumbani mwa Baba. Amen. Okay, mstari wa 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha okay, mstari wa 27, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa. Wanamtafuta Mungu ni wanafahamu, ni kwa kupapasa. Papasa, wanapapasa papasa. Unajua mtu ulishawahi kuona nyumba umeme umekatika? Una kama sio nyumba yako, lakini maana ukiwa nyumba yako hata umeme ukikatika unajua switch iko wapi. Lakini ukiwa kwenye guest house au hotel room, umeme umekatika, generator haijawaka, haisi utapapasa. Yaani giza ta, unaanza kutafuta switch iko wapi? Nyumbani kwako unajua. Ndio hivyo. Wanapapasa. Hawa wanatafuta Mungu, yaani wanapapasa wamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Angalia mstari wa 28. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi. Sasa hawa ni watoto. Hawa ni watoto. These are children. Sasa yaani hawa ametenganisha wanaomtafuta Mungu na wana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo yes. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa mstari wa 28, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Naona hapo sasa, hawa ni wana, wanaishi wapi? Nyumbani mwa Baba. Wanakaa wapi? Nyumbani mwa Baba. Kitendo cha kusema mimi niko ndani ya Yesu, hiyo ni familia. Yesu sio kamwili, ni ulimwengu wa roho. Amina. Tunaishi ndani yake, tunakaa ndani yake, tuna uzima ndani yake, tunatembea ndani yake. Kwa hiyo when we say, tunapokuwa tunasema jamaa, tumwabudu Mungu, tumtukuze Mungu, tumtumikie Mungu, chochote tunachokifanya tuko mle, tuko mle, na Mungu anatupanua mno ili tuweze kuufunulia huu ulimwengu Mungu yukoje. Mungu atafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyawaza na kuliko yote tunayoomba, ili ulimwengu, Yesu akasema ulimwengu upate kustaajabu.
Kwa sababu Baba anatenda kazi hata sasa. Kwa hiyo ushirika wetu na Mungu utauletea ulimwengu wote. Na ujue, lakini lazima kutoka kwenye roho zetu, mind zetu kujua. Na unaweza tu sasa unatokea kwenye ufalme, kwenye hii familia, unaweza ukajishangaa na mawazo bora na mikakati nini, ni mahali unapotokea ambapo Mungu amekuweka. Naomba kwa neema ya Mungu, familia ya watoto wa Mungu, tujielewe vizuri. Amen. Tujitambue vizuri. Sisi ni watu wa kuleta mabadiliko katika ulimwengu wote. Maana mabadiliko Mungu anaanza na wewe. Maombi ambayo tulikuwa tunaomba kwenye kuingia mwaka mpya, nayakumbuka sana, na tuliendelea nayo. Usiishi kwenye ulimwengu ambao sio wa kwako. Utembee kwenye ulimwengu ulio ni wa kwako. Watu wengi, yani utembee kwenye ulimwengu ambao Mungu alikusudia utembee nao, uone yale ambayo Mungu anataka uyaone, ufikiri yale ambayo Mungu anataka ufikiri. Kuna gap kubwa sana, kubwa mno, yani kubwa mno kati ya sisi na watu wa ulimwengu. Ni kwa tunakaa nao, Mungu ametupa neema ya kukaa nao, lakini je, ni kama yule Lazaro tajiri na maskini akasema kati yetu, yani kati yetu wanaotaka kuja huku hawawezi kwenda huku, wanaotaka kwenda, yani katikati yetu kuna gap, yani kuna uwazi, kuna mpaka mkubwa mno. Sasa lakini kwa watoto wa Mungu kuna watu ambao wapo katika Mungu hawaelewi tuko wapi, tunaishi wapi. Ukishaanza kuelewa tu, Mungu ataanza kukupa kidogo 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 kidogo. Yaani kuna mambo ambayo huta struggle nayo, yaani utaona haya ndiyo niliyokirimiwa katika ufalme wa Baba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi? Unaishi wapi? Swala hilo usiende nalo kama kujibosti kwa watu. Naomba Mungu akupe ufunuo, uone uko wapi, unaishi wapi. Haleluya. Baada ya Mungu kuniambia mambo haya, kuna mambo ambayo nilimpigia mke wangu simu, nikamwambia mama, kuna moja mbili tatu, yani sitaki tena kabisa. Yani kuna moja, yani hapo yeye sikumwambia. Sasa mtu gani anaanza? Nikamwambia, sikumwambia somo lote, lakini hili somo nilipolipokea, nikamwambia mama, kuna moja mbili tatu naomba tufanye hivi. Sasa anasema wewe tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sababu sio kwa nani na sababu ni kuna vitu ambavyo niliona. Nikasema Mungu, kumbe ndio hivi. Basi. Hii baba nashukuru. Kama ni hivi naishi hapa Yaani hapa ndipo uliponiweka Ndio naishi. Na mengine Mungu atayafanya kulingana na uelewa kwamba ninaishi wapi. Ninaishi wapi, nakaa wapi, lea wapi. Na wewe Mungu leo hii, kuanzia leo hii limefika masikioni pako. Maneno haya yamefika masikioni pako. Mama Jackson, Mama Newton, safari yenu kutoka kule Mungu, ina maana kuna kitu amewasukuma, nenda msikie hili lisiwapite. Likiwapita mtachukua gharama kubwa sana. Najua mtu anaweza ukachukua gharama ukasema mimi kwa nini naenda, lakini hili Utakapopiga magoti Mungu atakufunulia. Kuna vitu vingine yaani mwenyewe kuna vitu vingine utaviona, hapana, mimi nyumbani kwa baba, yaani jinsi Mungu ni Yaani mtu mwingine sasa kwani hapana, hapana. Hii kwa sababu hapa nilipo Bwana namshukuru Mungu tu. Hutaeleza mambo mengi, lakini namshukuru Mungu tu alichonifanyia. Nashukuru sana Mama Miza alisema namshukuru Bwana aliyofanya kwangu ni mengi. Basi akaishia hapo. Unajua hii sentence kubwa, aliyonifanyia Mungu kwa kweli ni mengi. Yaani kuna mahali pengine mtu anasema aliyonifanyia Mungu kwa kweli ni mengi. Sasa basi yeye amefunga ukurasa. Mtu unajua yeye ni mengi, wewe ndio unajua ukurasa wake Mungu aliyokufanyia, aliyonifanyia Mungu kwangu ni mengi. Kwa hiyo kuna vitu vingine sina maelezo, ila Mungu aliyonifanyia ni.